Now, Deputy President Professor Kithure Kindiki has extended an olive branch to opposition leaders, saying the government is open to working with all leaders, including the former Vice President, Kalonzo Musyoka.
Speaking in a meeting with grassroots leaders from Kitui in Tharaka Nithi County, the country's second in command said the Wiper leader risks losing his moral standing if he continues to associate himself with leaders he accused of spewing ethnic and divisive politics.
Here is Abdiaziz Hashim with the details.
Fire, si fire. Na William Ruto.
It was yet another engagement with residents from the Ukambani region.
Say, na William Ruto.
Grassroots leaders from Kitui County joined the Deputy President Kithure Kindiki in Irunduni, Tharaka Nithi County for an engagement. It is here that the second in command extended an olive branch to like-minded leaders to work with the government.
Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa, tusonge.
Kindiki stated that former Vice President risked losing his clout by associating with leaders he says are spewing ethnic and divisive politics.
He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, mimi namna hii namna hii namna hii.
Further, Kindiki dismissed attempts by those in the opposition to balkanize the country using past voting patterns.
Ati kwa sababu hawakupigia William Ruto kura, ati sasa ile sehemu ambayo kura ya William Ruto haikuwa mingi kuliko mpinzani wake, ati hiyo sehemu itengwe kimaendeleo. Kwa sababu katiba yetu na sheria yetu hairuhusu kubaguliwa kwa sehemu yeyote, ati kwa sababu walipiga kura nyingi pande hii ama pande ile.
He at the same time highlighted several multi-billion shilling development projects going on in Kitui County, supported by the government.
Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign, watakuwa na very long day because they have nothing to show.
This included the construction of Ithookwe Stadium in Kitui Town at 800 million shillings and upgrading of Ithookwe Airstrip at 150 million shillings in readiness for the Mashujaa Day celebrations.
Ikimalizika baada ya sisi kupata sifa ya kuwa na sherehe za kitaifa pale, sisi watu wa pale Kitui County tutabaki na stadium ya kimataifa, tutabaki na kiwanja ya ndege, na tutabaki na barabara ambazo zinang'arishwa. Tuwe na town yetu ya Kitui ikiwa town safi.
Further, Kitui Town has received a major facelift through recarpeting of roads to elevate its status ahead of the celebrations on October 20th. Abdiaziz Hashim for Prime Edition.